Kuna shida sana ambayo tunatakiwa tuisaidie serikali kwenye swala zima la mauaji. Mauaji ya kikatili, mauaji ambayo yamekuwa chanzo chake kikubwa yanatokana na sisi wenyewe. Mauaji haya yanaletwa baina ya wakulima na wafugaji. Kwa nini wakulima na wafugaji? Mkulima siku zote anaona anaonelewa na mfugaji kwa sababu ya kulishiwa mazao yake, na mfugaji akubali kosa la kulisha, hata kama ameingiza kwa makusudi au kwa bahati mbaya, anataka achachamae ili aondoe ng'ombe eneo la tukio, kupoteza ushahidi. Hii inapelekea watu kutiwa vilema. Hii inapelekea watu kuuawa. Mwenye shamba anapigania kutengeneza ushahidi, yule aliyechunga ng'ombe ameshalishwa vya kulishwa, ana roho ngumu kuliko koboko, akiinua fimbo hairudishi. Wamedhuru, wameua, wameumiza watu. Kwa viongozi wa wafugaji, peaneni elimu. Palipotengwa pa kufugia muende pa kufanyia malisho mkafanye malisho. Acheni kuingiza malisho kwenye mashamba ya watu. Lakini viongozi tunaosimamia wafugaji hawa na kesi zao za kulishia mashamba, acheni kufanya hujuma kwa wakulima wanapolishiwa na kurahisisha tumpe tu inamtosha. Shamba linalolishiwa liende likafanyiwe tathmini. Afisa kilimo aende, afisa mifugo aende. Mtu amelishiwa mimea ya mahindi, mimea 3000. Sasa hivi muhindi mmoja unauzwa shilingi 300 mbichi. Kwenye miche 3000 tutoe muhindi mmoja mmoja, tunapata mahindi mangapi? 3000. Kwa 300 300 ni shilingi ngapi? Si 900,000. Sasa shilingi 900,000 ile mtu anaenda kupewa 100,000. Huyu mkulima atakuwa na maendeleo? Alipwe 900,000 yake ya mimea yake, alafu na faini ya kijiji ilipwe, ili huyu mfugaji akome asirudie tena. Kwa sababu wametenga hela maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Mtu ameweka hela za maziwa za msimu mzima kwa ajili ya kufanyia makusudi. Tunaelewana vizuri? Wafugaji nieleweni kwamba ninachosema ninamaanisha, sina maana ya kwamba ninawaigamieni upande wenu na kuwakandamiza, ila ndio ukweli. Msimamia kesi amepozwa 50,000, mwenye kesi anaenda kupewa 20,000. Sisi tulikuwa ndo tumelefuka lefuka. Kalimisha, kanunua mbegu, kaweka na mbolea. Mengine unakuta ni yale ya msimu wa kumwagilia. Alafu unaambiwa ukitaka kulima tena utaniambia nje nikulimie na ng'ombe zangu. Una akili wewe? Kwa hiyo ninawaombeni kwenye kusimamia haya, ni lazima tuonyeshe uzalendo. Kuna baadhi ya watu wanaonewa, wananyanyaswa, waangaliwe kwa makini. Hakuna mnyonge kwenye hili taifa, sisi wote tuna haki sawa, kila mmoja kwa sekta yake. Lakini watu wengine wanaoleta shida ya mauaji katika maeneo yetu ni wale ambao wanapenda migogoro ya ardhi. Kila siku wana kesi za kugombania maeneo na mashamba. Alitelekeza akaenda huko, maisha yamempiga, anarudi anakuambia kwa marehemu bibi hapa. Anaanza kukukumbusha na pale kwenye kisuguri kuaga nyumba yetu, wewe umelima mahindi. Miaka yote ulikuwa wapi? Serikali na mpango wake imejiwekea na utaratibu wake, lazima ufatwe. Hawa ni lazima muangalie kwa macho mawili mawili, kwa sababu ni tatizo pia. Wengine wanapenda kuleta magomvi kwenye mipaka, hatua mbili ugomvi. Hawa na wenyewe ni tatizo. Sungusungu, shirikianeni na viongozi wa serikali kuwapa elimu na kuwasimamia watu hawa. Kesi za ardhi zina mabaraza yake, Lakini sisi huku chini ni kwa sababu tunaisaidia serikali, lazima tuwe washauri na wasimamizi wazuri wa kuwaweka sawa wanajamii. Tunaelewana vizuri? Lakini kuna swala lingine ambalo ni tatizo kubwa na mwarobaini, wataalamu wa tiba asili, waganga wa jadi na wengine ni tatizo. Waganga tunao wangapi hapa? Hebu waganga wanyoshe mikono. Matabibu, wataalamu wa tiba asili wanyoshe mikono. Wataalamu wa tiba asili wako wapi? Hata kama mmejificha, mimi sina nia mbaya na nyinyi, ila nawakumbusheni, acheni kupiga ramli chonganishi, acheni kupiga ramli. Kama mteja amekuja kwako, tumika kama daktari kuangalia ugonjwa wake na matibabu yake, usimwambie umelogwa na fulani. Vifaa vyako vya kupigia ramli viwe ni vile vya kukuonyesha ugonjwa na namna ya kumtibu, sio kumwambia umelogwa na fulani. Kina baba asilimia kubwa tunasumbuliwa na mshipa kipindi cha baridi. Betri moja inapanda juu, moja inabaki chini. Unakwenda unaambiwa umelogwa, na ukiangalia jambo lile ni la muda mrefu, utaacha kuamini. Ukienda hatua ya pili unaambia kwani nimelogwa na nani? Mchawi anatoka ndani, anatoka nje. Mmeanza kazi hapo. Na yeye kwa sababu anataka kula hela yako, atataka apige ndege wawili kwa jiwe, akutibu, alafu akwambie tulipe kisasi ili uongeze fungu naye apate hela ya mboga pale. Sasa waganga acheni, kina mama wanasumbuliwa na matumbo ya michango, wapeni dawa za michango na kuwatibia matatizo yao. Sio umwambie shangazi yako ndio amekuloga ndio maana mpaka leo hujazaa, ulizaaga kamoja tu. Mnaleta mauaji, na hiyo ndio inapelekea mnakuta watu wamefia kwenye mashamba, kwenye machaka. Mtu amekutwa amekaa na familia yake, anaitwa faraga, anakatwa upanga kwa sababu ya wataalamu wanaopiga ramli chonganishi. Lakini mpo waganga mnatibia wahalifu. Tuna vita ya kumkimbiza mwizi wa ng'ombe. Nyinyi mmeshampa dawa mwizi, akifika sehemu anajisaidia kinyesi, anaweka na dawa. Mkikishangaa tu kile hamna sambana hapo hapo, hamjui kaenda wapi. Mnawaoshea wahalifu silaha. Ile bunduki unaoiosha kwa mtu ambaye amefanya matukio, vuta picha siku ambayo akifanyia tukio mwanafamilia wako. Amefika pale kwenye kona ya Mwigelezi, imetekwa basi, amepigwa risasi, binti yako amekufa. Alafu wale jamaa wanakuja usiku saa 8, ndio mida yao, saa 8 saa 9 mwisho, kutoka kwenye majumba yao kwenda kwa waganga kufanya shughuli zao. Wanakukuta una msiba, alafu msiba wenyewe binti yako aliuawa kwa risasi, alitekwa, alafu wanakuambia lile basi la jana tuliteka sisi. Utawaoshea bunduki. Hiyo inaitwa kwa mwali ulio na kwa somo uliwa. Jitathminini. Wataalamu wa tiba asili mnaoosha wahalifu na kuwachanja chale, mnawachanja chale za kwenye makalio, tukiwa tunamtafuta akikaa tu hivi akijiminya hatumuoni, kumbe tumempita kwenye mwembe. Acheni wale hawana muamana, siku moja na kwako watakuja wakisikia una fungu la kutosha, na dawa zako hizo hizo ndo zitakufanya zikuumize, kwa sababu watajificha, utawaona. Tunaelewana vizuri, wataalamu wa tiba asili. Na sifa ya mganga, sifa ya mtaalamu wa tiba asili, lazima atambulike serikalini, kitongoji amjue, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, mtendaji wa kata na afisa polisi, afisa utamaduni wilaya amjue, daktari wa wilaya akupe kibali, ndio unakuwa mtaalamu wa tiba asili. Kama hauna hivi vitu na uko hapa au yuko nyumbani, mwambieni huyo ni mwizi kama wizi mwingine garagaja, ashughulikiwe.
Mizimu imekutaka uwe mganga, serikali inakutaka ikutambue.